Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Ninachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana, Amka na Bwana. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nakukaribisha kwenye kipindi chetu. Ndugu mpendwa, bado ninaendelea kutafakari kwa kina kukufundisha kuelewa vitu ambavyo wengi wanavitumia wakizani ni zaka. Kwa hiyo kipindi kilichopita nilitafakari na wewe nikasema hitaji kuelewa zaka si sadaka ya ukarimu. Jambo lingine ambalo napenda nitafakari na wewe, ambalo napenda ulielewe, napenda ulifahamu, elewa zaka au tambua tena zaka sio sadaka ya msaada. Watu wengi wamefanya zaka au fungu la kumi kuwa sadaka ya msaada. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu, zaka tumeagizwa kuleta ghalani kwa Bwana. Zaka tumeagizwa kuleta nyumbani mwa Bwana, na Mungu ameitolea utaratibu, Mungu ameitolea mwongozo, Mungu ameitolea maelekezo. Kwa hiyo tambua, zaka sio sadaka ya msaada. Sasa ukachukua zaka ukaenda ukasaidia, utakuwa umekwenda kinyume na maagizo ya Mungu, kwa sababu zaka sio sadaka ya msaada. Ukaenda ukamsaidia mkoma pale fungu lako la kumi au zaka. Ukiamua kumsaidia mkoma, msaidie sadaka ya msaada, msaidie tu sadaka ambayo sio fungu la kumi, kama ambavyo tunafanya changizo. Ani uweze ukatoa fungu la kumi ndio ikawa changizo, wewe utakuwa bado hujajua maana ya fungu la kumi, utakuwa hujajua, utakuwa hujafahamu, utakuwa hujaelewa, na utakuwa umenyimwa ufahamu, utakuwa umenyimwa utambuzi, utakuwa umenyimwa uelewa. Zaka sio sadaka ya msaada. Kwa hiyo epukana kutoa zaka kwa kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameamua kutoa msaada wakitoa fungu la kumi. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, na kusii na kuomba kuwa na uelewa kwamba zaka au fungu la kumi sio sadaka ya msaada ambayo unaweza ukaamua utoe au usitoe, au miaka ipite bila kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Zaka sivyo hivyo. Zaka sio msaada. Usiifanye kuwa sadaka ya kusaidia watu. Sadaka ya zaka ipeleke nyumbani mwa Bwana, ili nyumbani mwa Bwana kiwemo chakula. Na ukishafanya hivyo, zaka iliyo kamili, ahadi aliyotuahidi, madirisha ya mbinguni yatafunguliwa na baraka zitamiminwa juu yetu. Mungu azidi kutulinda na kutupigania na kututetea na kutupa ufahamu wa kutambua zaka si sadaka ya msaada ambayo unaweza tu ukachukua chochote ukampelekea mtu. Zaka ina mwongozo wake. Mungu akulinde katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.